Naam, kutokana na maelezo ya mzee wetu Mbarak Said kuhusu uongozi na misukosuko katika kusimamia sekta ya mpira mjini Mombasa, tumepata kujua faida na hasara za umoja wetu na utesi baina yetu. Mbarak Said aliunganisha watu wa pwani mpaka tukawa na sauti katika mambo ya uchaguzi. Natija zake tulipata sapoti kubwa kutoka kwa pote la watu wa bara wakati wao kwa wao walipokuwa na mizozo. Tuliungana na aliyekuwa kiongozi katika wizara ya mpira Mheshimiwa Kenneth Matiba, naye akawa na imani kubwa kwetu. Matokeo yake nafasi za daraja yetu ya mpira ikapanda juu. Vilevile viongozi wetu wa mpira katika mji wa Mombasa walikuwa ni wenye kuaminiana wao kwa wao. Wakati Mbarak Said aliposafiri kwenda Mexico kuhudhuria World Cup, alimwachia uongozi kamili Sadla Khamis. Marehemu Sadla Khamis akathibitisha uaminifu wake alipoachiwa uongozi huo. Mbarak Said mwenyewe amekiri kuhusu uaminifu wa naibu wake Sadla Khamis. Sasa hebu tumsikize tena Mheshimiwa Mbarak Said, ni yapi yaliyojiri wakati aliporudi Mombasa kutoka Mexico katika mwaka 1970, 1970. Naam.
Basi tukamaliza ile World Cup tukarudi. Tukirudi sasa kukatokea problem ya kupia Challenge Cup yetu hapa yachezwa Zanzibar. Kasikia bwana, wakaja wakafanya Kenya camp hapa Tula House Hotel. Wale player kina Chege kina nani wakawa wafanya ukora, waleta wanawake na nini. Yule nani Shikuku akawaendea saa 8 za usiku, akawashika red handed, akawafukuza player wote wale kwenye timu.
National team camp.
Wajaluo wote na player Wajaluo wakataka kutoka Nairobi, wakamwambia msitoke, nendeni mfanye tufungwe na kila mtu, na ikawa hivyo,
Na ile mwaka ambao for the first time Zanzibar, for the first time Zanzibar ikafunga Kenya.
tukafungwa mpaka na Zanzibar. Kabla timu kurudi, minister kiti mbovu hiyo
Lima
Minister alikuwa Muliro, Masinde Muliro, minister wa sport.
Singemelewa.
Tukafukuzwa,
Aka
FA ikafukuzwa, vunjo la mbali, akavunjwa la mbali, akatengeza caretaker committee.
ikavunjwa, ika disbanded. Okay.
Zamani ilikuwa FIFA iingilie.
Ingine.
Basi karudi mimi kwenye MDFA yangu hapa. Basi tukakaa na MDFA mpaka 1974 tatokea election tena, tafahamu. Sasa
Na wakati wewe ulipokuwa katika National League, National Office hapa, hata hapa MDFF nani alikuwa?
hapa alimwatia Sadla.
Sadla, okay. Sadla ndio alikuwa akiongoza.
Sadla alikuwa vice chairman wangu, na kisha alikuwa manake mwaminifu kwangu. Nilijua wakati wote kitakarudi hana maneno na mimi.
Tampa nafasi mambo yako,
Ukileta mtu mang'amng'am, tafahamu, huwezi rudi tena.
huwezi kurudi tena.
Basi kamwacha Sadla. Sadla maskini alikuwa maridhia yeye, alikuwa hana ugomvi na mtu yoyote.
Maridha yangu
Yeye alikuwa hata klabu yataka kitu ambaye sawa sawa. Basi karudi hapa mpaka 1974 kukaja mtu mmoja aitwa Matiba, akataka kusimama, akasimama mara ya kwanza bila kutushauri sisi, akashindwa na nani na William Ngaa. Ile mara ile ya pili yeye akaamua ataregister league,
yule refari. Kampuni nyingine.
akaregister league under Companies Act, haiko chini ya FA,
FA.
tafahamu. Basi akawa sasa awalipa timu kwenda kucheza ile ligi yake. Watu wa Mombasa wote wakamunga mkono, awalipia tikiti ya ndege bwana, Utafahamu watu wenda wakicheza Nairobi, wacheza hapa, ile ngaa akawa ayambaki na chama tu, lakini timu zote ziko na Matiba.
Sababu kwa director Brothers Hana timu.
Basi tukamobilize, akatutawala sisi vizuri. Alikuwa wewe, alikuwa karimu sana, alikuwa hata mtu wa duni kabisa yeye, akimwambia nipeleke nyumbani atampeleka. Sarai alikuwa akimpeleka vile atakavyo. Marehemu Sarai ashampeleka mpaka Kibokoni, amwambia hapa simama, job job job, watu njoni muone
Sarai. Kuna
watu wa Kibokoni wakuja kumwona niletwa na Matiba.
peleka rikoda ile nyama peleka hoteli ya rikoda.
Allah yarhamu Sarai, babake huyu Sarai Buge. Basi alafu sasa ikaja election ya FA. Ilipokuja election ya FA, sasa sisi tuko tuna power, tunafahamu. Kamwambia angalia, sisi tutatupa vice chairman na vice treasurer. Watu wa Nyanza utawapa secretary, mmoja aitwa Ubara Siko Jaluo, Wabaluhya utawapa treasurer. Namna hiyo tutapata kura. Tukapanga listi yetu, tukafaulu. Ilipofaulu tukashinda. Kushinda basi tukasema sasa, tukaamua sasa kubadilisha katiba. Tukabadilisha katiba, tukaita Kenya Football Federation, sio FA tena, tukafanya KFF, tukafahamu.
Ilikuwa Football Federation. Football Association
Na tukapia tulisema sasa kura zitapigwa na vilabu, sio delegate. Maana kama ni vilabu si rahisi kubuy the whole country.
Country. Lakini aweza Matiba aweza
Kafanya yeye, akafanya, alifanya mara moja, anaambia this is too, too expensive, anaambia kwa hivyo turudi kule kule kwa delegates.
alituchukua na mabasi kuwapeleka Nairobi watoto, nakumbuka.
Ilikuwa gharama yote alipa yeye, watu wote Kenya Institute of Administration, eh?
Kumbuka siku zetu tulikaa huko
Kenya Institute of Administration, Kenya nzima players sijui mia na ngapi, wakasema ye juu yake na allowance na magari na akasema hapana, badilishe. Tukabadilisha, tukarudia delegates.
delegate.
Sasa ubaya ilikuwa bahati yetu mbaya, ilikuwa kura kila mwaka, sasa ni 5 years.
Wakati ule kila mwaka
Hatukufikiria sisi kuongeza, tukana hiyo kila mwaka tupelekwa mbio. Kasema mimi sikuiwahi. Basi sasa tukamaliza, alipo walimfrustrate hawa watu Wajaluo na Baluhya, walimletea tabu sana. Alafu wakaanza kumshambua watu wa magazeti, ilikuwa ni wao, wakaanza kumchapa chapa, walikuwa kila siku wenda kumla.
wao Jaluo.
Mwisho akawafukuza mbali, akiwafukuza wakamgeuka, akigeuka anaambia mimi naomba sitaki tena mimi. Naambia kama wewe hutaki na mimi sitaki, kama wewe usimame mimi sisimame, nitasimama na nani? Kama na hawa watu wa tabu namna hii ukabila ndani kabisa. Akawacha na mimi nikawacha. Akasimama jamaa mmoja aitwa Dana Wino hapa, akampeleka Maalim Farid, Maalim Farid Allah yarhamu. Basi hapo nikawa nishawacha mimi.
Sasa hapo
Ngoja mimi nilipowacha hiyo, by then ilikuwa chairman wa hapa ni Sadla Khamis na Ali Mbarak, wewe ukawa secretary that time, utafahamu. Wewe mkatake over wewe na Sadla, mimi nika keep off, nikawacha habari ya mpira kabisa, utafahamu. Basi 1976 kabla ya kuacha kukawa na Olympics Canada,
nani
ushasikia? Kulikuwa na Olympics Canada, nasikia.
nani
Matiba akanipigia simu ananiambia, do you want to go to Canada? Namwambia why not?
Anaambia njoo, njoo Nairobi. Sasa kamwambia Aliwenge, general manager wetu, anaambia kwenda. Nikaenda ka join national team ya Olympics. Kulikuwa na FIFA Congress Canada, Montreal, Canada. Kenda na timu ya Kenya, kakaa village kule, lakini hatukutake part kwa Africa ili boycott, tuka withdraw, tukarudi kabla ya hata kuanza ile, hatukuiona, tukarudi hapo 76 77 ndio tulimaliza, tukawachana mimi na Matiba tukawacha. Basi mimi nikarudi, kawa tena bila si organize, sisimamie, sifanye lolote, lakini I spent all my life in football. Utafahamu, kabla ya hapo nilipotoka huku Khamis nikachezea Kago Commercial League, lakini hii timu ilikuchezea Brazil, timu moja ya majengo ikiitwa Brazil, utafahamu, mimi nikichezea hiyo timu
Ucheza miaka mingapi Brazil?
hapo ni 60.
Ndio. Na miaka mingapi ukacheza hapo?
Baada ya kucheza pia akachukua uongozi wa hiyo timu. Wote walikuwa ni makorokoti wote, Kitauro nani nani. Mimi ndio nilikuwa boss, mimi nilikuwa na kazi nzuri na gari na nini na moyo, pesa yangu yote natoa hapo, na kisha na ghera kupambana na hawa uniform zote.
Kwa boss kabisa.
Yule Wembley Sports House alikuwa rafiki yangu sana, tulikuwa naye port. Mimi nikaenda kimwambia naagizia hii, naagizia hii, ananiambia sign hapa na sign, agizia zaletwa uniform, hawa hawajaziona maisha yao, fahamu. Sababu wengine nawapigisha white zote juu mpaka chini kama Madrid. Safari ingine nikaagizia tracksuit yote iko juu mpaka mwisho, mimi nikawa sipati tena mshahara, nashindwa kulipa huko.
Katiba.
Huyo akafanya attachment kwenye mshahara, kawa akatoa hiyo katwa mshahara, anapata reli, yaitwa reli kule port, ikiwa umpata zile laini mbili, maana haupati chochote. Leo napata reli leo, ushafahamu. Nika sacrifice sana na Brazil, basi acha mbali. Kisha ikawa wakaja hii klabu haipati chochote, stadium hakuna kitu chapatikana. Ndio alafu tukaanza kunyang'anywa player, Mabruki tukanyang'anywa, akaenda Mwenge, Medbreak akaenda Faisal, kafahamu. Wengine wankwenda wananyuki, basi ikavunjika timu, vunjika timu. Sadla alikuwa na sisi, Sadla ndio alianzisha fomu Brazil. Sadla ndio alianzisha Brazil. Alipoona sasa hana power tena Brazil, akatengeza bandi, akaform bandi. Basi bawachana na mpira kabisa. 77 nikaosha mkono, lakini I spent all my life na watu namna ile hawapatikani sasa, shafahamu. Watu walikuwa wataka uongozi, lakini hawataki kuspend time wala pesa wala ideas. Lazima uwe na idea. Na sisi Brazil tulikuwa tukitia vumbi Faisal na Mwenge bila coach, bila chochote, tukifanya practice pale Ziwani ground wenyewe. Practice gani? Training ya stamina, tutia stamina for wachezaji wote wazuri.
Natural.
Basi. Hata hiyo Brazil ilipokuwa nitakawacha kucheza mimi, Bobea alikuwa mdogo, lakini ana mwili mkubwa, mtoto kabisa, kwamba wewe utashika goli leo, na mimi navaa uniform. Tukaenda kule na nenda kuna Kitauro apiga pele, wewe wazimu wewe, naambia hakuna cha wewe nenda. Ilikuwa na power na authority.
Hakuna mtu aweza kunipinga. Akashika goli akafaulu. Leo akaendelea. Nafikiri mwisho alichezea pesa.
National team pia.
Eh?
Zanzibar alikwenda yeye
Akaitwa akiitwa national team,
Eh.
na Harambee Stars, alikwenda yeye,
Eh. Eh.
ile timu ilifukuzwa na Shkuka.
Eh.
alikwenda yeye.
Ana mwili mzuri lakini hana moyo wa kufight.
Hai timu Khawaf yeye.
Eh?
Khawaf alikuwa.
Hawafu na hako serious. Basi wengi nawachezesha wadogo, kila Abdalla Chapu, kila nani, wakafaulu. You can see the talent ndani ya mtu bwana, watakamkanyagia tu bwana. Basi 77 kawachana na mpira, nafahamu mpaka hapo yangu ndio ni hiyo bwana.